Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tumefika, tumerudi katika uwanja hapa wa Jacaranda, uwanja ambao mashallah maswali ya kichacha, moto inawaka sio mchezo.
Hapa naitwa Jacaranda.
Jacaranda.
Kila hoteli unauliza.
Umesema wanakuita nani?
Kuja kuja hapa, kuja pande.
Benson Okech.
Na
Benson Okech.
Benson, okay.
Benson Okech. Akaribia nafasi ndio hiyo. Nafasi nampa tena ya kwanza. Benson Okech, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Kristo. Asante. Swali yako ulikuwa unauliza mambo ya
Ya mbona Muislamu akifa anazikwa hiyo siku?
Anazikwa siku hiyo hiyo.
Asante. Muislamu akifa tunamzika siku hiyo hiyo, kwa sababu katika Uislamu kuna mambo matatu. Kuna mambo matatu ambao Mwenyezi Mungu ametuambia lazima yaharakishwe mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, mtu akitaka kujiunga katika dini atamkishwe shahada mapema mapema. Jambo la pili, mtu akitaka kuoa aozeshwe mapema mapema kabla hawajaanza kuzini. Jambo la tatu, mtu akifa azikwe haraka haraka, aende akapatane na mema yake au maovu yake aliyoyafanya katika ardhi. So tunaambiwa tu harakisha hayo mambo matatu. That's why Muislamu akifa tunazika siku hiyo hiyo. Labda kuwe kuna emergency ya kesi kotini ama nini, ama labda ni accident, kuna ile mambo ya polisi na nini, atapelekwa mochari, lakini polisi wanajua lazima aharakishwe. So akipelekwa kama ni leo, kesho tunamchukua tunaenda tunamzika. Tunazika mtu akiwa bado ako fresh, hajaanza kuoza, kwa sababu binadamu yote akimaliza siku tatu hauwezi karibia, ameoza kabisa, anaanza kuoza binadamu, ananuka harufu nini. Ikifika siku ya nne hata hizi makucha zinaanza kutoka, ni kuoza. Ndio unaona ukipeleka mwili mochari, huwa unawekwa dawa kwa mdomo ili hiyo dawa izuie kidogo, kisha anawekwa kwa fridge kwa kupreserve, alafu anawekwa kwa fridge ili ile baridi ijaribu kunini.
Preservation.
Lakini siku mnamtoa, ukimweka lazima mbebe ile marashi ya kupiga, inanukia sana, kwa sababu ananuka sana, kwa sababu mmemweka zaidi ya siku ambayo inatakana. So binadamu labda kuwe na dharura ndio atawekwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anazikwa, unaona. Lakini utamaduni na ile ukweli yuko katika Uislamu ni mtu akifa anazikwa, kwa sababu mambo yake yameisha duniani. So inabaki ni maisha mengine. Na hata ukiweka binadamu mwaka mmoja, si ati kwamba atafufuka, ni gharama unajiwekea bure. Amekufa lazima ulipe bili ya mochari na nini, mambo mingi. Pili, sisi hatutumii mambo mingi kuzika mtu. Hatutumii sanduku kuzika mtu, hatutumii suti kuzika mtu, hatutumii nguo kuzika mtu. Tunatumia kitambaa ya white inaitwa sanda. Unafungwa na hiyo kitambaa ya white unazikwa. Uwe we ni minister, we ni rais, we ni MP, we ni mtu wa kawaida umetoka hapa Soweto kama sisi, ukikufa na we ni Muislamu unazikwa na hiyo kitambaa. Ona? Kama wewe ni mtu umetoka pande za Kisumu, useme hapana, mimi nikifa lazima nipelekwe nyumbani. So ukifa leo tunafanya harakati za kukupeleka nyumbani. Tunapigia wale Waislamu wako Kisumu, wanaenda pale kwenyu, wanachimba shimo haraka haraka. Tukifika kama ni kesho ama kesho kutwa tunakuzika. Hakuna mambo ya kuweka mwili, kwa sababu mwili ukiweka haina faida ya kuwekwa, ni kuoza, inaoza. Na ndio tumeumbwa sisi zote, uwe Muislamu uwe Mkristo, ukifa mwili inaanza kuoza. Lakini nyinyi mnafuata mila za wazungu, kwa sababu katika Biblia hakuna mahali imesema kuna mtu alikufa akawekwa miaka mingi, hakuna, ama siku nyingi, hakuna. Kwa mfano kuna huyu aliyekufa akazikwa siku hiyo hiyo. Muonyeshe hapa 5:5 Matendo ya Mitume. Hebu angalia
Hii ndio Matendo ya Mtume 5 aya ya 5 iko hapa, inasema hivi: Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
5:5. Sikia huyu alipokufa kulifanyika nini? Aha. Aha. Naam.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Waka. Aha. Aha. Sikiza, wakamtia katika sanda, sio katika sanduku. Sanda ni hiyo kitambaa nyeupe. Ehe.
wakamchukua nje wakamzika.
Unasikia, wakamchukua nje wakamzika, sio kumpeleka mochari ama kuweka sanduku, hakuna. Hii mambo ya kuweka sanduku ni gharama unajiwekea. Sasa wewe unazika mtu na sanduku ya 200,000 ya nini? Hiyo 200,000 ungelete watoto wasomee, ama ungemletea wakati yako hai.
Wakati ako hai.
200,000 unapelekea mchwa ikule ya nini? Wewe unapea mtu suti ya 20,000 wakati yako hai tunavaa tu mtumba, ulete hiyo suti tuvae. Si ungeleta hiyo suti tuvae tukiwa hai? Wewe unasubiri mtu akufe ndio ununue suti ya 25,000. Hiyo suti ungelete tukiwa hai tuvae, angalau na sisi tupige raundi huku watu waone tumevaa vizuri.
Ubarikiwe.
Na ndio tungekubariki tuseme ubarikiwe. Wacha kuongojea mtu akufe ndio ufanye hiyo vitendo vizuri. So mtu akifa anaoshwa. Kwanza kuna kuosha. Mtu akifa anaoshwa. 9:36 Matendo ya Mitume muonyeshe. Mtu akifa anaoshwa alafu anafungwa hiyo kitambaa nyeupe.
36:9.
9:36 Matendo ya Mitume.
Ya 9:36 inasema.
9:36 muonyeshe. Ukifa unaoshwa, ukioshwa unafungwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda, unaenda unazikwa siku hiyo hiyo.
Haya, angalia hapa. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa.
Alikuwa Tabitha, Dorokasi. Naam.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Naam.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha,
Unasikia, hata walipokwisha kumuosha. Na kumuosha sio ile mdandanganyo watu Waislamu sijui anafinywa anatolewa matumbo, hiyo ni propaganda, hakuna kitu kama hiyo. Kuoshwa unalalishwa katika kitanda hivi. Na unafaa wa saa zingine mkiona kijana akikufa walika yako kama ni Muislamu, naenda pale msikiti mnaona.
hata mnafaa ukuja, unaenda unakutembelea,
Unaona, unaekelewa kwa kitanda hivi, alafu kuna jagi inachukuliwa, kama hakuna ile nini ya maji ya kumwagia hivi, jagi inachukuliwa, alafu unawekewa kitambaa kuanzia hapa kama ni mwanaume mpaka hapa, unaona inafunikwa kuanzia hapa, uchi yako huwezi onekana uchi yako, sawa eh? Alafu unamwagiliwa na maji hivi polepole polepole, unatawadhishwa vizuri vizuri polepole hivyo hivyo, ndo maiti anaoshwa. Sio kama ile unapeleka mochari wanagongesha pale chini, wanavuruta, wakiweka chini wanapiga na ile hose pipe kuosha maiti, sio hiyo. Maiti pia ana heshima zake, na sio lazima kila mtu aone uchi ya maiti. Wale wanafaa kuja pale kuingia ni wale baby familia yako na wale watu wa lika yako, sio nini, naona, na ndio wanakuosha wale watu lika hiyo moja. Kama ni msichana anaoshwa na wasichana, kama ni mama mzee anaoshwa na mama wazee, kama ni baba mzee hivyo hivyo. Sio kila mtu anakuja kuona uchi ya nini. Lakini mochari unapeleka baba yako ama babu yako ako miaka 70, lakini mwenye anampokea ni kijana wa 30 years. Lazima atamtoa nguo, lazima ataona uchi yake ya kila kitu ataona. Sasa katika Uislamu kuna heshima, mpaka maiti ana heshima zake. Ukipeleka mamako bado ule kijana ndio anapokea, na lazima atamtoa nguo, hata kama ni mamako anaona uchi ya mamako. Hata kama amekufa maiti pia ana haki yake, anastiliwa vizuri, anazikwa. Ndio unaona kama ni mwanamke amekufa hakuna wanaume kuingia pale, labda bwana ya ule mwanamke bwanake anaruhusiwa kuingia, lakini hawa wengine wanaume nje, wanawake ndio wanaingia, walika yake wanamuosha, alafu wanamfunga na sanda, anatolewa hivyo, wanaume ndio wanamchukua, anaenda wanazika. Unanielewa?
Yeah.
Ya, hiyo ndio Uislamu. Uislamu hakuna kutumia gharama kubwa ya kuzika mtu. Mtu kama amekufa gharama mingi labda 7,000 hivi, 7,000, 8,000 tusazika huyo mtu. Kuna gharama mingi because hiyo sanda kuna misikiti inapeanwa bure, so hakuna mambo mingi itatumika. Transportation, kuna watu wanajitolea, anasema gari yangu acha ipeleke huyo mtu, so inakuwa very easy. Na misikiti mingi siku hizi tuna gari alhamdulillah, huwa zinasafirisha watu wakifariki, ziko free of charge. Naambiwa hiyo gari chukua, wapeleke mwili aende azikwe. So inakuwa ni wepesi, kwa sababu mtu akifa isiwe tena ni mzigo. Unaweka sijui bakuli huku nje, unachangisha pesa ifiki, alafu kuna mtu anakuja badala akuje
mchangisha mwezi mzima haitoshi.
Naomba urudie hiyo mstari umesoma pale. Tunataka kuelewa ni nani alimuosha, alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke?
hajaweka kama ni mwanaume.
Hajasema ameoshwa.
Mimi nasema katika Uislamu
Desturi ya kibinadamu, desturi ya kibinadamu.
ngoja Ali kama atakuwa na swali atakuja, kama utakuwa na swali utakuja.
Sema una swali kuja.
Mimi nimekuambia katika Uislamu wanaume ndio wanaosha wanaume, wanawake ndio wanaosha wanawake. Umepata? Yeah.
Yeah.
Wewe unaweza osha mwanamke?
Una swali lingine? Ali usidivert huko.
Ah, imetosha.
Divert
Sina swali lingine.
Tumekuelewa, imetosha.
Au uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card, na ukiwa Muislamu unaenda msikiti yoyote. Ukitoka hapo uende Kisumu upate msikiti unaingia. Ukienda Kakamega upate msikiti unaingia. Ukipata msikiti pale juu unaingia. Yaani msikiti sio ati utoke hapa uende mpaka Kawangware ndio uende msikiti. Ile iko karibu ndio unaingia. Uko tayari kuwa Muislamu? Na kuwa Muislamu ni kusema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu mtume wa Mwenyezi Mungu, Musa mtume wa Mwenyezi Mungu, Ibrahimu, tunaamini manabii wote. Ndio sheria yetu. Qur'ani 2:136. Hii ni Qur'ani. Sijui kama usaiona Qur'ani, usaiona Qur'ani?
Angalia, ndio hii Qur'an.
Ndio.
Oh, usaiona eh? Angalia sasa. 36.
236 ama 236.
Qur'ani 2:136.
Haya.
Suratu Bakara.
Inasema hivi, angalia.
Muonyeshe hapo aone kabisa.
Semeni, semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na yale Yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Isaka na Ismaili na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Naam. Naam. Asante.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatutofautishi baina yote katika manabii wa Mwenyezi Mungu.
Wote
Wote manabii wa Mungu tunawaamini,
tunawaamini na sisi ni Waislamu.
Na sisi ni Waislamu. Yaani Waislamu ni total submit the will of your creator. Uko tayari ama bado?
Kwa sasa bado.
Bado. Asante. Muhammad unamjua?
Namsikianga tu.
Unamsikianga tu. Muhammad nani? 48:29 Qur'ani. Hebu angalia kidogo.
Angalia hapa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Kwanza huyu Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ukiabudu Muhammad utaenda motoni. Yeye tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni vyenye ukiabudu Musa unaenda motoni, ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni, ukiabudu nabii wa Mungu utaenda motoni, kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke
yake.
Peke yake. 17:22 Qur'ani. Ni Mungu peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. 17:22 Qur'ani.
17 22 nasema usifanye Mungu mwingine, pamoja na Mwenyezi Mungu.
22. usifanye Mungu mwingine Asante.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote ila yeye tu.
na Mwenyezi Mungu Unasikia, tunaambiwa tusiabudu yoyote isipokuwa Mungu peke yake, sawa? Hiyo ndio Uislamu. Karibu sana. Brother naye wanakuita nani?
Mimi naitwa Kevin Ojiambo.
Kevin Odhiambo. Karibia dada pia na wewe upate swali moja, sio mingi. Kevin Odhiambo, nangomera.
Mimi ni Mluya.
Aha, ndoje Islamu, Islamu ili dini mabela, adonje.
Mimi ni Mluya sikiki.
Oh, Mluya. Oh. Mndu aingo. Oriena. Ni Oriena ama ni Ombola sina, unajua sasa nayo imechanganyika pale. Hakuna shida. Ni nyingi. Haya. Swali yako, wewe ni Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Swali yako ya leo gani?
Mimi swali yangu nauliza, Mbona nyinyi Waislamu mnakataa ati Yesu si Kristo?
Naam. Mbona Waislamu tunakataa Yesu si Kristo? Waislamu hatukatai Yesu ni Kristo kwa sababu Kristo ni jina linatumika na Wayunani. Hebu muonyeshe hapa, Kristo ni tafsiri ya jina la Wayunani. Kuna nini Samueli wa kwanza ukurasa 282. Alafu kuna watu wanauliza uliza, hii ni Biblia 1952 ndio inaeleza maelezo nyingi sana. Hebu angalia hapa chini, wanaelezea neno hilo Kristo ni linatokana wapi. Nataka ione vizuri na macho yake.
Neno hili Masihi, neno hili Masihi kwa Kihibrania maana yake ni mti wa mafuta.
Unasikia maneno Masihi kwa Kihibrania ni mti wa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani Unasikia Wayunani ndio wanatumia neno Kristo. So Wayunani wakiona rais wa Kenya watamuita Kristo because mtu yeyote ambaye ako na cheo wanatumia neno Kristo. Nanipata eh? So Kristo ilikuwa inatumika, wafalme wanaitwa Kristo na Wayunani, lakini ukikuja kwa hawa Waebrania wanawaita Masihi.
Masihi.
Sawa eh? So Yesu atakuwa Kristo kwa sababu Yesu alikuwa ni nabii au ni mtume. Unajua hivyo Yesu alikuwa ni mtume?
Naam, naam.
Yesu alikuwa ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu. So wakimuona watamuita Kristo.
Na hapa naelewa sasa.
Asante. Swali lingine leta. Alafu huyu Yesu sisi tunamwamini. Unajua labda wewe unaambiwa tumwamini. Qur'ani 3:45. Sikiza, utakuja ulize, utakuja ulize.
Kidogo kidogo kabla afunue.
Oh.
Nilisikia kuna Muislamu alikuwa hapa wakati uliopita.
Naam baba.
Akasema hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hawaamini kabisa
Ati nani sisi Waislamu?
Ati Yesu ni mwana wa Mungu na si Mungu.
Wewe unaamini?
Sasa swali yako ni gani? Kwani wewe unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu ama ni Mungu?
Naamini mtoto mpya ni Mungu.
Oh, asante. Sasa kati ya Mungu na Mariamu, nani aliyezaa Yesu?
Ni Mariamu.
Mariamu. Sasa Mariamu kwani ni Mungu?
Sijamaanisha hivyo.
Ndio nataka nijue unamaanishaje ndio niweze kukujibu.
Aleta vile unamaanisha.
Kwa sababu sisi katika imani yetu tunaamini Mungu ni muumbaji na Mungu anaumba anavyotaka.
Ndio tujue.
Mungu alipotaka binadamu alichukua matope akafinyanza yakawa binadamu. Wala Mungu hazai, sifa yake ni kuumba, ndio tunamuita Almighty Creator. Mungu alipotaka mimi na wewe, mimi na wewe tumetoka kwa maji ya baba na mama.
Maji peke yake. Mungu akafanya muujiza, yale maji yakawa yana mifupa, yale maji yakawa yana nyama, yale maji yakawa yana damu, na ndio mimi na wewe ambao tumetoka kwa maji ya baba na mama. Unaona, hiyo maji peke yake Mungu akafanya muujiza, na hakuna mtu anaweza fanya hiyo muujiza isipokuwa Mungu. Hivyo hivyo Mungu akafanya muujiza, binadamu akatoka kutokana na udongo na akawa binadamu. Hivyo hivyo Mungu akafanya muujiza, kukawa na mbingu na ardhi, na hii mbingu haina pyramid ya kuishikilia, ni uwezo wa Mungu. So Mungu si tunaamini anafanya muujiza anavyotaka. Sasa wewe unaposema Yesu ni mtoto wa Mungu, I wonder Mariamu, kwa sababu ndio alimbeba miezi 9 kwa tumbo. Je, Mariamu pia alikuwa ni Mungu ama imekuwaje ndio awe mtoto wa Mungu?
Ukisoma Yohana inasema uwezo wa Mungu ulimtoa katika Mariamu in the form of Holy Spirit.
Naam. Naam. Asante sana. So Yesu asante.
So tungesema kwa mfano
Unaelekea sawa sawa.
Takuja. Sawa, nimekuelewa. So Yesu amepatikana kwa uwezo wa Mungu.
acha nimalize kwanza. Ingekuwa Yusufu ndiye alizaa na Mariamu akamzaa Yesu, angekuwa Mungu. Kisa Yesu, yani Mungu uwezo wake wa Roho Mtakatifu kamjia Mariamu. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. So Yesu amepatikana kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Naam.
Na wewe umepatikana kwa uwezo wa nani?
Soma Yohana. Baba na mama.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja.
Ngoja, nataka nikuje hapo. Wewe uliandika barua, uliandikia babako na mamako barua wakuzae?
La.
Asante.
Lakini naomba nipate vizuri kwanza.
Uliandika barua, ngoja, uliandika, ngoja, ndio nataka nijue. Mtu ili apate mtoto, mama ili apate mtoto akiwa na bwanake, ni uweza wao ama ni uweza wa Mungu?
Ni uwezo wa Mungu.
Asante.
Sasa hapo kwanza, acha nikujibu, hapana, acha nikujibu kwanza.
Sasa ndio nataka tuende polepole.
Acha niongezee. Sasa kwa umesema baba yangu na mama yangu ni kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Aha.
Sasa mimi siwezi kuwa mtoto wa Mungu, yani ile.
Wala sijasema wewe mtoto wa Mungu, lakini umepatikana kwa uwezo wa nani?
Sasa angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Mariamu bado kusoma Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
John 3:16. Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii.
Alafu tarudi. Anataka aione vizuri.
Acha aseme tu.
Unataka uone? Kwa maana jinsi hii Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe wa pekee.
Mwana
Kuna pekee wengine wengi wako hapa, ujue, useme na yeye peke yake. Kwa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Mimi nataka niende na fikra yako hiyo unaenda nayo. Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Sawa.
Na Yesu akiona Mariamu, karibia hapa cameraman ananiambia wapati vizuri. Yesu akiona Mariamu atamuitaje? Kwa sababu amemzaa, amekaa tumbo, amemnyonyesha, ni nani kwake?
Ningesema kile jaandiko hapo.
Ndio nauliza, ama mtu akikubeba kwa tumbo, ama Mariamu alikuwa ni takataka kwa ngoja nataka nijue vizuri.
Ngojea. Sawa, ngojea hapo.
Ngoja kidogo.
Kuna sehemu Biblia imeandikwa Yesu alikuwa anafunza wanafunzi wake. Yesu kidogo kidogo baba kidogo.
Ngoja kwanza tumsikie.
Kuna sa kidogo kidogo kidogo. Sawa kidogo kidogo.
Kidogo tafadhali, tafadhali kidogo, kama mna swali hapa.
Sijakukimbisha, nataka nielewe. Nataka nielewe.
Kuna mahali imeandikwa kwa Biblia Yesu alikuwa anafunza wanafunzi wake. Kisha mtu akakuja akamwambia mama yako na ndugu zako wanangoja pale nje. Akawajibu aje?
Sijui sasa wewe utatuambia.
Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanasikia neno la Mungu.
Hiyo sina shida. Nauliza hivi, alikaa kwa tumbo ya huyo mwanamke, basi tumuite mwanamke Mariamu, mama, mimi nampe sifa yake ni mamake. Alikaa kwa tumbo?
Naam.
Imesema alibeba mimba kwa Luka 1:26.
Alibeba mimba.
Sijui watu kwa nini hawasomangi Biblia.
Unapinga Biblia jamani.
Hebu chukua, hebu tusome Luka 1:26.
Haya, mnapinga Biblia bana.
Alibeba mimba. Unajua watu kusoma wasomi.
Alibeba mimba.
Amebeba mimba.
Mimba ni mtoto wake amebeba.
Angalia, usiconcentrate na mtu wa nje.
Haya, haya, Luka, Luka.
Mtu wa nje anatudivert.
Ai, Luka jamani. Haya.
Mtu wa nje ana divert. So sasa nitashindwa nitajibu swali gani, because ukiniambia Mariamu hakuwa na mtoto, so inamaanisha hakuwa na mtoto.
Sawa sawa.
Unajua umeniuliza swali, alafu kuna watu wengine wanataka kujibu na wako nje.
Kidogo kidogo.
Umeniuliza hivi Waislamu, umeniuliza Waislamu mnaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu? Nikakwambia sisi hatuamini Mungu anazaa. Hiyo ndio nimekujibu, Mungu hazai. Nikakwambia aliyebeba mtoto na akanyonyesha ni Mariamu. Sisi tunaamini Mariamu alizaa kwa uwezo wa Mungu. So tunaamini Mungu anapea mtoto amtakaye. Na nipata vizuri katika imani yetu.
Sasa Yesu ni nani? Sasa Yesu ni nani?
Sisi tukaamini Yesu ni nani? Quran 3:45.
Ndio hiyo sasa, swali yako imekuja vizuri.
Kumbe ni hivyo, unakuja vizuri tu.
Sasa ndio umekuja. Ameniuliza Waislamu.
Ngoja ngoja ngoja.
Sasa uwezi ni dictate, uwezi mwenye kuuliza swali yuko hapa.
Ametuuliza sio jamani, mbona mnakuwa mnabishana? Yuko hapa yule anauliza swali
Angalia kama namchanganya ni mtu mzima angesema namchanganya na kuchanganya.
Ah, hapana.
na ameuliza Muislamu.
Sasa wewe unamsemea kama nani? Na ni mtu mzima huyu ako na ID yake. Sasa kama wewe una swali na wewe uko na swali Sasa sikiza, ameniuliza nyinyi Waislamu mnaamini Yesu kama nani?
Pia mimi na swali. Baba, tunataka wote kuna swali.
Na lazima nimjibu kwa Qur'an 3:45.
Haya, angalia babu. 45 ndio hiyo. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Hii ni Qur'an. Inasema anazaa mtoto bila ya mwanaume.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Unasikia Qur'an inasema utamuita Yesu mtoto wa Maria. Malizia chini.
mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Tateremka. Teremka.
Na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu humpa anavyopenda, anapohukumu jambo uliambia kwa basi likawa.
Unasikia Mungu, Mariamu anashangaa pia vyenye wewe unashangaa. Anauliza Mungu, mimi nitapataje mtoto na sijalala na mwanaume? Akaambiwa Mungu anaumba anavyotaka.
Anavyopenda.
Anapotaka jambo liwe, anasema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Na nipata vizuri eh? Na ndio Mariamu anaambiwa utapata mtoto bila ya mume, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Mungu akitaka wewe mwanaume ubebe mimba, utabeba, utabeba.
Ah, nitabeba.
Ehe, akitaka Mungu. So kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Hauwezi mpangia Mungu mwambie Mungu fanya hivi na hivi, mimi nataka. Mungu anafanya anavyotaka. Vyenye wewe hukuandika barua uzaliwe Kenya. Kama ni barua ungeandika labda uzaliwe kama ni Amerika ama uzaliwe Saudi Arabia ama uzaliwe wapi ama uzaliwe State House. Kama ni wewe ulikuwa unajiandikia mahali unataka uzaliwe, ungesema nizaliwe State House niwe nakula vizuri, lakini kwa sababu sio wewe unataka uzaliwe mahali unataka, ni Mungu anataka, na ukazaliwa kwa ile family, na labda wewe ni first born ama third born ama fourth born.
Unajichagulia. Mungu anapanga.
Si mamako ati anakuchukia ndiye akakuweka third born. Ni Mungu ndiye alitaka ukujie katika hiyo position, na Mungu hakutaka uende kwa kabila fulani, amekuleta kwa hiyo kabila. Kabila yenyewe hukujichagulia, ni Mungu amekuweka pale, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka, anafanya anavyotaka. Na kukufa kwako Mungu ameweka ajali, yeye ndio anajua. So kila kitu sisi tunaamini ni mpangilio wa Mungu. So hata Mariamu kupata mtoto ni mpangilio wa Mungu, lakini sisi Mungu tunajua ni muumbaji, sio mzazi. Qur'ani 6:101. Kama uko na swali utakuja hapa, mimi namalizana na huyu alafu nitakuja kwa mwingine. 6:101.
Penye mmesoma hapo tu huyo
6:101. Concentrate na nini?
hamutasoma kuchanganya zaidi.
600 na ndugu yangu, 601.
Wewe hatuko na wewe, tuko na huyu na ako na ID yake.
Tunafanya hapa hivi kama tunawasikiza.
Hatuja kuita wewe, huyu ndio ako na.
Ah, tulia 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 tulia.
Sasa huyu anakuambia utulie na ni mtu mzima ako na ID yake.
Atulia tulia mzae. Atulia tulia.
Sasa uwezi mkorofisha asielewe.
Hapo tunafunzana hapa.
Sasa unajua kuna mtu labda anataka nini?
Tumalize hiyo maneno.
Haya.
Tumalize hiyo, tukimalizana na huyu uje hapa.
Utakuja 626 hawezi kuja, hawezi kuja. Haya.
Tumalizie tu swali.
Tumalizane na yeye, wewe ukuje uulize swali yako.
Hiyo swali amesema
626.
Utauliza hii yake.
hii yake tu.
Ndio utauliza.
Utakuja kuuliza. Utakuja.
Tutakupa nafasi uje uulize.
626.
626 inasema 601.
601.
Yeye ndiye muumba, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Unasikia Qur'ani inatuuliza, yeye Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke? Malizia Qur'ani, malizia.
Sasa hiyo ni Qur'an sasa. Hiyo ni Qur'an yenyu.
Ya, ndio umeniuliza sisi
Hiyo
Hii ni ya kila
Waislamu
ni Qur'an yenyu sasa.
mtu.
Hiyo ni
kabisa.
Hii ni ya kila mtu,
yenyu
Ndio
sio
Hapana.
ukaniuliza, ndio ukaniuliza, umeniuliza
Hiyo ni Qur'an
na ndio uliniuliza nyinyi Waislamu naamini vipi? Malizia hapo chini.
Inaendelea kusema, naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Sikiza, yeye ndiye ameumba kila kitu.
sio baadhi yake akavizaa.
Unasikia? Hakuna kitu Mungu alizaa, yote ameumba. So yeye ndio tunamuita muumbaji. Qur'ani 42:49. Hii ni Qur'ani kabisa na wala sikatai. Ndio nikakujibu kama Muislamu. Unaponiuliza kama Muislamu, naambiwa Mungu ameumba kila kitu, hakuna kitu Mungu alizaa. Kila kitu ni kiumbe cha Mungu.
Haya, angalia hapo sasa.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba anavyopenda, anaumba apendavyo.
Mungu anaumba apendavyo. Wewe hukuandika barua uzaliwe ukiwa mwanaume. Wala hakuna mtu aliandika barua azaliwe akiwa mwanamke. Yeye amejipata tu amezaliwa kama mwanamke. Hakuandika barua, no.
Anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume,
Unasikia, Mungu ndiye anapeana watoto wa kike na wa kiume. Hakuna mtu anaandika barua, mimi nataka watoto wa kike, anapewa. Wewe unaenda kuzaa unapata ni msichana, ukizaa ni kijana. Sio wewe umeandika, ni Mungu anajalia.
au huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja.
Unapata kuna mtu ana vijana watatu na wanawake watatu, wasichana watatu.
Wasichana watatu.
Mwalimu hapo mmeenda.
Na humfanya tasa amtakaye.
Na humfanya tasa mtakaye. So Mungu anaumba anavyotaka. So Mungu akitaka hivi, na ndio akaumba Yesu, akamuumba.
Jamani, tunasoma scripture. Kama scripture inadanganya, hiyo ni mambo yenu sasa.
Angalia, wacha na mtu wa nje. Wacha na mtu wa nje anakudivert ndio uache kuconcentrate. Huyu mwenye anauliza swali ni mtu ana ID yake. Na kama kuna mtu anataka kuuliza swali na anajiamini na anataka kuuliza swali, akuje hapa, sio kando.
Njooni muulize swali. Tumewachana naye, njooni muulize swali.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Maria alipata mimba.
Sasa tukitoka hiyo mambo na Yesu, kunajiuliza mpeko amri zenyu za kama Waislamu, zile amri zenyu kama sisi Wakristo tumepewa amri 10.
Alikuwa wa nani?
Naam.
Hebu nionyeshe zenyu nione.
Amri.
Zenyu.
Sisi amri ni nyingi, sio moja, ziko amri nyingi sana tumepewa katika Qur'ani.
Naomba nisomee tu ni nisomee tu kadhaa.
Kadhaa. Unataka kadhaa, haya 17, 30, anza 31. Sasa unaona wewe unaelewa. Unajua ukiuliza ukiwa bright, wewe akili yako inaona inafanya kazi haraka haraka, usaelewa. Haya, 17 nakusomea baadhi. Sheria ziko nyingi sana katika Uislamu.
Wala 32 33 Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu wapi?
Anza hapa juu.
Oh, 31.
31 wala msiwe
Ndio hii watoto wenu.
anataka nini? Tumsomee sheria. Sheria ziko nyingi tu sana katika Uislamu.
Wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini.
Unasikia, kwanza kuna sheria Mwenyezi Mungu ametupa, anasema unapozaa mtoto ama mwanamke anapopata mimba asiitoe ile mimba, kwa sababu ni kuua mtoto kwa kuogopa umaskini. Labda unaweza kuwa wewe unaona huwezi kuwalea watoto, hapana, riski anayepeana ni Mungu. So Mungu anatukataza katika sheria zake, anasema usiue watoto ukiogopa umaskini. Malizia, teremka, asikie sheria nyingi kibao.
Wala msiwe watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Sisi ndio tunawaruzuku wao na nyinyi pia kwa yakini.
Asante. 32 sasa.
32. Wala msikaribie zina.
Sikiza tena ya pili, Mungu anatuambia tusikaribie zinaa. Zinaa unaijua ni nini?
Zini kuzini ama ni
Zinaa ni kuzini.
kuzini.
Ya, maanake usizini na mwanamke ambayo sio halali yako.
Adultery.
Kwa adultery ya, kwa sababu zinaa inaleta ufukara. Katika Uislamu tunaambiwa zinaa inaleta umaskini sana. Kwa sababu ukipata pesa unaenda unapatia wasichana unazini nao, inakatazwa. Teremka 33.
Wala msikaribie zina. Hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na njia mbaya kabisa.
Teremka. Teremka 30.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Tena ingine tumekatazwa kuua. Mungu anasema msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuua.
Hapo. Nimetaka hapo.
Asante.
Oh, haya kujia hapo sasa.
Usiue.
Sasa kuja
Alete sasa hapo ndio
Mnaposema msiue, sasa hebu nifafanulie jihadi ni nini? Jihad.
jihadi. Jihadi inatokana na neno la Kiarabu jitihada, ama Kiswahili juhudi.
juhudi. Juhudi. Hivi tunavyofanya ni jihad.
Yaani jitihada ni jihadi. Hata wewe unapotoka asubuhi unaenda kutafutia watoto wako riski, unapata unga unaleta, wewe unafanya jihadi ambao ni kupigania watoto wako wasilale njaa.
Maisha yako.
Na ndio unasikia wengine wanasema tunapigania demokrasi. Pia nao wanafanya jihadi ya kupigania demokrasi. So jihadi inatokana na neno jitihada. Unapata vizuri eh? Kufanya juhudi ya kitu fulani.
Sasa nikuulize, wale Boko Haram na Al-Shabaab pia wanafanya jitihada.
Naam baba. Wale Boko Haramu na Al-Shabaab wale mambo wanayofanya sijui, kwa sababu Qur'ani imekataza. Sikiza, Qur'ani inakataza kuua mtu. Sikiza vizuri. Haya, teremka.
Tulia.
Teremka haraka. Ali, usiconcentrate na mtu wa nje. Sasa kama kuna mtu ana swali nakuja kwa huyu.
Swali gani niseme?
Nakuja kwa dada, nakuja kwa haraka haraka.
Anasemaje?
Hiyo hiyo teremka, maliza na hiyo.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua isipokuwa kwa haki. Akahukumu hakimu Kwa mtu huyu anastahili kuuawa, na akatoa amri yake kuuawa.
Unasikia? Mpaka mtu apelekwe kwa jaji, atoe jaji hukumu. Sawa? Umeelewa?
Naam.
Tulia. Dada karibia.
Haya haya. Dada karibu.
Dada karibu. Wanakuita nani dada?
Kerubo.
Kerubo.
Kama uko na swali yako jamani, usipige kelele kule.
Aye, mbioli. Mbioli.
Mbuyande.
Bas, karibu babu, karibu ndugu yangu, karibu hapa tu.
Wairire buya. Aha, swali yako ni gani?
Karibu hapa tu, sio na wasiwasi.
Mweka hapo. Swali yako ni gani?
Swali yangu.
Mimi kitu nilikuwa nataka, sijawahi ingia hii dini.
Kijana ameuliza swali mzuri tu.
Aha.
Nilikuwa nataka kuangalia vile mnafanya.
Oh, kwa mfano kama gani hivi?
Hiyo mambo ya Waislamu sijawahi ingilia sana. Nilikuwa nataka kuona.
Unataka kujua?
Oh, asante. So mambo ya Uislamu, kitu ya kwanza kuna kitu tunaita shahada. Shahada, Uislamu imesimama na nguzo tano. Ya kwanza ni shahada. Unashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Sawa eh? Safi sana.
Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Ya pili, kuna kitu inaitwa sala. Unasali kila wakati. Ya tatu kuna kutoa zaka. Ya nne kuna kufunga Ramadhani, na ya tano kuna kwenda kuhiji kwa wenye uwezo. Naona hiyo ndio nguzo tano Uislamu imejengwa nayo. Nanipata vizuri eh? Lakini hiyo yote inakuja polepole pole. Kwanza ukitoa shahada, alafu unaenda msikitini unafunzwa namna ya kusali. Unafunzwa polepole. Kuna wanawake wanaitwa maustadhat. Shahada ni kushuhudia, yani ni Mungu mmoja anayefaa kuabudiwa kwa haki ni Mungu mmoja peke yake.
Ni kushuhudia Mungu ni mmoja.
Yeah.
Imeisha tu.
Imeisha.
Patia wale
Asante. Ngoja unataka kwenda eh?
Karibu kabla huja.
Unataka kabla hujaenda kuna moja ningekupa hapa pia. Qur'an inatuambiaje? 33:59. Huyu alikuwa ametangulia pia. Alikuwa ametangulia.
Lakini tupatie nafasi yake.
Haya. Nitakupa nafasi yako. Huyu alikuwa ametangulia.
33
33:59 Qur'an.
33:59 inasema.
Nakupa hii ya wanawake pia nayo inasemaje? Inasemaje?
59 inasema. Hai, inasema hivi.
Naam baba.
59.
33:59.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
wajiteremshie uzuri nguo zao.
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Kufanya hivyo
Kufanya hivyo, kuvaa vizuri kwa mwanamke.
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe
Unasikia? So Qur'an nasema mwanamke kama wewe inafaa uvae vizuri ili usiudhiwe na watu, sawa?
vizuri na watu
So uonekane ni mwanamke wenye heshima.
mwenye heshima.
Heshima vipi? Unafunika kichwa yako, unafunika miguu yako vizuri.
Unaona?
Unapata vizuri eh?
Hey.
Naeleza eh?
Sasa kuna kitu hapa nilikuwa nataka kuangalia. Sina, hebu fungua hiyo pipe ni kuna kitu nataka
Huyu alimaliza swali yake ndugu yangu, alimaliza swali yake.
Wacha boss, angalia boss, wacha tu concentrate, wacha na mtu wa nje, wacha tu concentrate na mtu mwenye swali atakuja.
Hawa watu bwana wana shida.
Ule ako na swali ni, umeelewa?
Wana shida hawa watu.
kuna kitu nataka sijaelewa vizuri hapa. Hapa fungua Biblia nikuonyeshe.
Hii ni Qur'ani eh.
Hii ni Biblia. Hii ni Qur'an.
Ni Qur'ani hii.
Oh.
Hata Biblia inakuambia ufae vizuri.
Sasa hiyo kwa
Hata Biblia.
Hata Biblia inasema hivyo.
Biblia haijasema
Hata wewe unakubali?
Nakubali.
Hata Biblia inasema uvae vizuri, ni wachungaji hawaambiangi eh?
kuna majina yenye yananichanganyanga hapa kwa Kiislamu. Hiyo yenye nimeona tu hapo.
Oh, hii ya Kiarabu.
Sasa
Oh, hii Kiarabu, hii ni Arabic context hii.
Hii ni Arabic. Hii ni original text.
Hii lazima uende madarasa utasoma.
Kina kucheka mnasoma hiyo.
Hii
Tunasoma hiyo.
Sasa hii kama hii ni jina gani?
ukienda utasoma vizuri. Hii unasoma kuanzia pande hii. Hii utaenda utasoma pole pole tu, unajua.
Hii
Unaanza alif, bata, hiyo yote unajua.
uende madarasa namna gani dada?
Utasoma hiyo. Haina shida hiyo. Sawa?
Biblia inakuambia uvae vizuri, uvae vizuri.
Hata Biblia inakwambia uvae vizuri. Hata Biblia inakwambia uvae vizuri. Usaisomewa na mchungaji?
Ama tusome.
Soma tu. Mimi si Muislamu.
Tusome.
Haujaisomewa?
Biblia.
Asa Biblia 2:2 2:8 2:8 Timotheo.
Timotheo 2:8 inasema
Hata huyu anaunga mkono, anasema wanaambiwa wavae vizuri, lakini kuna baadhi ndio hivyo.
lazima
Hata wewe unaunga mkono. Asante. Sasa tukiwaambia wengine wanasema ati tusiwaambie.
Hiyo nayo tunajua.
Hiyo nayo unajua.
Najua.
Sasa lazima tuwakumbushe.
tukieleza ni makosa, tukieleza ni makosa.
Si Waislamu peke yake.
Sawa.
Tukieleza ni makosa. Haya, wacha tueleze. Wacha tueleze.
2:8. Haraka haraka 2:8.
Inasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Aha.
Vivyo hivyo wanawake
Eh. Eh. Aha.
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Eh. Aha. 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 Unasikia hata kwa kushukwa nywele umekatazwa nywele zile za kuongeza.
Lakini hii yako iko sawa tu kusuka, usiongeze ingine, asiongeze ingine,
Hii yako iko sawa, ni original. Hii yako hata ukishuka iko sawa, lakini ile ya kuongeza ndio shida. Unajuanga ile ya kuongeza, eh? Ile ya kuongeza ndio shida.
sawa?
Pata, so usiongeze ile ya kuongeza. Hii yako iko sawa na iko smart.
Karibu. Haya, nafasi yako, simama.
Sawa. Huyo alikutangulia.
Lakini wewe ndio
Huyo alikutangulia. Tena huyo alikuwa amevumilia sana.
Vumilia sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa John Kibe.
John Kibe. Jina kubwa hiyo Kibe. Ehe.
Kibe.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kuhusu Muhammad.
Naam. Muhammad.
Mnamuita nabii, na ukiangalia kwa Biblia hajatajwa kwa Biblia, ametajwa tu kwa Quran.
Naam. Naam. Naam.
Na ukiangalia Yesu yuko kwa Quran na yuko kwa Biblia.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kujua tofauti hapo
Asante. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ametajwa kwa Qur'ani kwa sababu yeye ndio final messenger kwa Qur'ani.
na kwa Biblia.
Kwa Biblia kuna utabiri imeguzaguza, lakini utabiri yenyewe haiko uwezi nini sana.
Utabiri ametabiriwa,
Imetaja area ambayo itatokea ufunuo juu ya Arabuni, Isaya 21:13.
Na mbona manabii wengine, kuna manabii wengine kama kina Isaia wametajwa kwa Biblia, mbona wametajwa pia kwa Korani? Mbona wajatajwa? Mbona ikawa nani amefichwa peke yake, amebanwa peke yake kwa Korani, hajawekwa kwa Biblia?
Naam. Bible. Asante. Ni kwa sababu kitu moja, labda ukinipatia Biblia ilipewa nabii gani? Kwa sababu manabii ndio walikuwa wanatajana.
walipewa vitabu.
Unaona? Kwa mfano tuna Nabii Musa alipatiwa kitabu kinaitwa Taurati. Sawa? Kuna nabii anaitwa Daudi alipatiwa kitabu inaitwa Zaburi. Kuna Isa ibn Maryam akapewa kitabu inaitwa Injili. Na kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa kitabu inaitwa Qur'ani. Sasa wewe ungeniambia pia hii Biblia ilipewa nabii fulani katika nchi fulani.
Nabii gani
Naona eh? Nijue ilitoka katika nchi fulani na kwa lugha gani? Kwa sababu Yesu alikuwa na Injili ilikuwa kwa lugha ya Aramaic. Haikuwa kwa Kizungu. Kwa sababu Yesu hakuongea Kizungu. Kizungu ni ya watu wa Uingereza na Amerika. Ukienda hata Germany hakuna Kizungu. Ukienda France hakuna Kizungu.
Vivyo
Ukienda Israeli hakuna Kizungu. Waisraeli wana
hivyo Korani. Korani ilitoka kwa Arabu.
Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu imepatiwa nabii Mwarabu.
na haijavutika.
Unapata vizuri eh? Imeteremshwa kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:97. Tena imekuja kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu imepatiwa mtume Mwarabu. Pata vizuri?
Mimi kile kitu ambacho uwaga kina nini, mimi uwaga naona kuna dini moja imefichwa, imebanwa kwa watu fulani, lakini Ukristo inakuwaga pana kwa kila mtu.
Naam.
Unaona? Kwa sababu unapata Mkristo anazungumziwa kwa nini? Bado Muislamu anamtaja Mkristo, anataja Kristo. Na bado nini? Na bado Mkristo bado anamtaja Kristo. Lakini unaona nini Muislamu anamtaja tu nani? Muhammad peke yake. Sisi hatujui mambo ya Muhammad kama Wakristo. Unaona?
Asante. Labda hujaijua mambo ya Waislamu.
Mnajua mambo ya Waislamu, inafaa
Waislamu
Ndio nasema,
usome hii kitabu ni yako.
ndio na nini? Ndio nataka nikujibu, nimekuelewa kabisa.
ndio maana nasema hiyo
Waislamu tunaamini manabii wote.
dini ni kama imebanwa kwa watu imefichwa. Kuna vitu fulani imefichwa pale.
Asante. That's why umeona tumeona watu wengi hawajui Uislamu, tumeanza kutokea sasa.
Ndio maana tukakuja.
Kwa sababu tumeona mambo mengi yanafanyika watu hawajui. Uislamu ni kwa ajili ya watu wote na nitakuonyesha hakuna shida. Unapata na hakuna mambo yamebanwa katika kitabu cha Qur'ani. Ni huda linasi, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Watu wote wanafaa kusoma. Ni venye sijabeba makopi za Qur'ani, ningekupa moja usome. Ndio unasema Uislamu umebanwa, nyinyi hamuelezangwi.
Umebanwa
Sasa nyinyi mnasikianga Muhammad, Muhammad hamuelezwi.
kwa sababu ya Muhammad. Muhammad nishamtafuta kwa Biblia, sijampata kwa Biblia.
Ukamkosa.
Lakini ukitafuta Yesu kwa Korani utampata Yesu kwa Korani.
Asante. Nitaingia huko. Soma.
Ngapi?
Sasa 2:136.
Hii kitabu ni chako hapa, usome.
Hii ya Biblia nitakuonyesha kwa nini unakosa majina fulani, nitakuonyesha leo.
Biblia pia atakuonyesha.
Kwa sababu hii ni kitu pia nawe umefichwa.
Angalia hapa. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Naam. Kitu ya kwanza sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu, ndio Qur'ani inatuambia.
Na yale tuliyoteremshiwa,
Na yale tuliyoteremshiwa, bimaana hii Qur'ani tunaiamini.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Tunaamini Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Takuonyesha.
Hata sisi tunamwamini pia
Oh,
Asante, teremka.
kama Mkristo.
tutakuonyesha scripture bana. Ibrahimu na Ismaili.
Nipe nini hapo Baruani hapo haraka haraka haraka.
Nipe hiyo kitabu ya Barwani Hassan. Aliokoka.
Usiconcentrate na mtu wa nje. Unajua mtu wa nje anafanya hivi, anakupoteza concentration. So unaona unaelezwa na anakupoteza ile concentration. Ukitaka vizuri concentrate na huyu, tukimaliza na huyu tuingie kwa huyu. Mtu yeyote anataka swali atakuja hapa.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka
Tunasikia Ismaili na Isaka tunawaamini.
na Yakobo na kizazi chake Yakobo
Na Yakobo tunamwamini. Na kizazi chake Yakobo tunaamini. Tulia tumalize.
na yale waliopewa Musa
Sikiza, na yale waliopewa Musa na Yesu Isa.
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine
Tulia kwanza tumalize hii. Na yale waliopewa manabii wengine
kutoka kwa Mola wao.
kutoka kwa Mola wao.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao
Sisi Waislamu hatutofautishi baina ya manabii yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu.
wote, wote tunawaamini,
Wote manabii wote sisi Waislamu tunaamini. Tulia kwanza
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Tulia kwanza, kuna swali sijakujibu, ndio nataka nikuonyeshe. Unaona Yesu, tulia, Yesu tumempata hapa kwa Qur'an. Kwa nini kwa Biblia kunakosekana Muhammad? Lete Biblia nisomee dibaji. Lazima nikujibu kila kitu ulichouliza.
Lazima upewe jibu bana.
Nikuonyeshe nani waliofanya ukarabati ili wakaondoa majina mengine na mengine yakabaki.
Akabaki
Sikiza, ndio nikakuuliza nani walioandika hii kitabu. Ungenipa ningekuonyesha sasa. Somee dibaji sasa.
na hujatupatia mtume aliyepewa hii kitabu.
Hii dibaji ni utangulizi wa hii kitabu. Dibaji ni utangulizi wa hii kitabu. Ujue nani kimeandikwa vipi na nini kuna nini. Sikiza, dibaji wanakuambiaje?
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Angalia hapa na macho yako.
Kujua tuhubiri tunasoma. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Teremka. Sikiza. Maendelesho ya majina yote ya watu na ya mahali.
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena
Ilikuwa lazima majina ya watu yafikiriwe tena. Malizia.
na mengine kutengezwa.
Na mengine yakatengenezwa. Tulie tumalize jambo
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina 3500.
hili. Malizia.
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitaitwa Magano Mapya au Magano Mapya au Agano Jipya.
Au Unasikia tu, nataka nikujibu ile swali uliuliza.
Nimesikiza.
Ngoja.
Nimesikiza.
Hii ni dibaji. Dibaji kwa wale wasomi wa vitabu, na wako hapo watu hata waandishi wa vitabu wanajua. Dibaji ni utangulizi ili ujue hii kitabu iko namna gani. Sawa? Wamesema kuna majina yalibadilishwa, na mimi nataka nikutolee jina moja ilibadilishwa, Nyakati 1:16.
1:16 Mambo ya Nyakati.
Alafu muonyeshe aniambie kama kuna Mkristo anaitangwa hiyo jina. Ndio unasikia wanasema kuna majina yalibadilishwa. Kwa nini wabadilishe majina? Sikiza. Sasa ndio nataka nikuonyeshe 1:16 Nyakati.
Ndio utasoma sasa.
Mtu wa nje usiconcentrate na
Usijali jatela, usijali.
Sasa ndio mmeanza kwenda vizuri.
Oh, kumbe ndio hivyo.
1:16.
Bado nina swali tu.
Unajua ukiuliza nataka nikuelezee ndio uone na macho yako. 1:16 Nyakati, alafu tuende kwa swali ya huyu mwingine.
1:16 inasema, aya, angalia hapa.
Angalia sasa na macho yako majina hapa.
Na Maarvadi na Msemari na Mahamadhi.
Na Mwarvadi na Msemali. Angalia vizuri hiyo jina Muhammad.
Mahamadhi.
Hii ni Mahamadhi.
Asanti. Badala kabisa, wala sijasema ni Muhammad, na nataka tuelewane na wewe.
Sio Muhammad.
Je, kuna Mkristo duniani, kuna Mkristo duniani usaisikia anaitwa Muhammad?
Muhammad anaitwa Muhammad.
Hamna. Na jinsi mnasema, angalia.
Utuletee
Lete kisungu hapo.
Nyakati wa kwanza, First Chronicles 1 chapter 16. Uko na hapo kwa Bible, kwa Kizungu. Chapter 1 verse 16.
Jinsi mnasema
Ndio nilikuwa nataka nijue kama kuna Mkristo anaitwa Muhammad. Because badala waweke D wameweka T ikasomeka Muhammad.
Kusikia Muhammad kwa Wakristo.
Tangu uzaliwe kuna Mkristo sasa anaitwa Muhammad?
hapana.
Sasa hii jina mbona ilitoka wapi?
Jinsi mnasema Ibrahimu bado alikuwa nabii wa Mungu.
Hiyo Muhammad.
Simesema hivyo.
Nani?
Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Na nimesema na ni Muislamu. Alete, nataka nikuonyeshe ushahidi.
Wacha niulize swali, wacha niulize swali, wacha niulize swali kwa Ibrahimu.
Oh. Haya, uliza. Haya.
Mnasema Ibrahimu alikuwa nabii na alikuwa Muislamu.
Muislamu
Ibrahimu alikuja akamzaa Isaka.
Alizaa Ismaili kwanza, ndiye akataa Isaka. Sasa labda huyu aseme amemaliza.
Alimzaa Ismaili.
Unajua siwezi kumdictate, ni Mkristo. Kuna watu wanasema maswali lakini siwezi mfukuza, lazima aseme.
Swali tu moja.
Unajua ana haki pia, akisema amemaliza, wacheni aulize.
Ibrahimu
Kuhusu Muhammad naongea kuhusu familia, ukoo ya hii.
Kabisa, wala sijasema, nimesema majina yalibadilishwa. Unajua shida watu wa nje wananikula kichwa. Because tulikuwa tumesema hivi kuna majina yalibadilishwa. Nikauliza hii jina Muhammad, kuna mtu asaisikia Mkristo anaitwa Muhammad.
Ngoja kidogo.
Unaona? Kama uko na swali njoo hapa.
Ibrahimu alimzaa Ishmaeli, alafu kisha akamzaa Isaka.
Hiyo ni ukoo ya mtu.
Mnasema alikuwa Muislamu.
Haya, sawa sawa, tumejua.
Mbona wakati Mungu alimkataa huyu Ishmaeli akambariki akamninisha Isaka?
Je, goja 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 goja.
Mbona alimkataa? Kwa sababu nyinyi mnatuambia Ismail nani Ibrahimu alikuwa Muislamu na
Naweza msaidia hiyo swali yake.
Wacha aulize swali yake.
alikataa nini?
Naweza msaidia, yani na understand hiyo
Unajua anajielewa.
Alimbariki.
swali yake.
Kwa nini Mungu amemkataa ati Ismaili?
Alimkataa Ishmaeli kwa sababu alikuwa amemzaa na mjakazi wake.
Mjakazi.
Alafu mnasema
Oh.
Ismaili alizaliwa na mjakazi.
nyinyi mnasema Ibrahimu alikuwa Muislamu aje?
Oh, asante. Swali nzuri sana. Kabla sijarudi hapo kwa Ismaili amezaliwa na mjakazi, kwa sababu sisi hatuamini Nabii Ibrahimu anaweza zini. Kwa sababu ukisema, nataka umalize, nataka huyu amalize ukuje. Ndio huyu anamaliza tu, alafu nakuja huyu atamalizia, huyu namjua, lakini huyu kwanza amalize.
Nafasi ya
Kwanza sisi hatuamini Ibrahimu alizini, kwa sababu ukisema Ibrahimu alizaa na mjakazi, hata kama ameambiwa na mke wake hawezi enda kuzini.
Sara ndiye mwenyewe alimwambia,
Ule alikuwa anaongea na Mungu, ni rafiki ya Mungu. So kama Ibrahimu atazini, sisi tutakuwa tukizini, basi Ibrahimu hakuzini kulingana na sisi.
lakini
Hiyo nitakupa, ngoja nitakupa kwa nini. Lakini sisi tunaposema Ibrahimu ni Muislamu ni kwa sababu imeandikwa ndani ya Qur'ani 3:67, alafu nikufunze hiyo Ibrahimu hajazini, Ismaili ni mtoto wake, nitakuonyesha.
sijasema
Si umesema amezaa na mjakazi, si ndio hiyo?
ile yenye nilikuwa ile kitu yenye nilikuwa nasema ni jinsi mnasema Ibrahimu ni Muislamu.
atoke, aingie, huyu aingie, wewe uingie.
Oh, asante, ndio hii 3:67 Qur'ani.
Ni Muislamu.
Haya, angalia hapa.
3:67.
Tatu, angalia huko.
Angalia hapa, angalia, angalia hapa, angalia hapa. Sisi tumekuambia ni Muislamu.
Wewe umetuuliza tukujibu.
Sasa leo tukujibu tunatoa wapi?
Hujauliza hoja, uliza sisi.
3:67 Qur'ani.
Angalia Ibrahimu hakuwa Yahudi wala hakuwa Mkristo, wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa muongovu, alikuwa muongovu Muislamu.
Ibrahimu. Imeandikwa, umeona imeandikwa. Hii ni Qur'ani yetu, imeandikwa kwa Qur'ani yetu, sawa eh?
Imeandikwa, lakini si Korani.
Sasa fanya hivi, angalia, fanya hivi. Hii ni Qur'ani yetu umetuuliza. Sasa nitole, wewe utanitolea kwa Biblia wapi Ibrahimu alikuwa Mkristo? Lete hiyo Biblia. Je, Ibrahimu, ngoja nataka nijue alilala na mjakazi ama alilala na mke wake? Ndio nataka nijue. 1:16:3 Mwanzo. Haraka nini tumalizie hiyo. Hakuwa mjakazi. Sikiza, huyu Hagai alikuwa mke ama alikuwa nani?
Alikuwa
16:3.
Tunamuita Hagar,
Sisi tunamuita Hajiri.
16:1.
16:1 anza.
1.
mjakazi wake.
Nataka tuone.
Haya, sikiza basi. 16:1 Mwanzo.
Haya.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi.
Nataka uangalie, nataka uangalie.
Baba, usiulize swali alafu unachanganyikiwa.
Uangalie kabisa.
Sijachanganyikiwa, nasikiza hata kama siangalii, nasikiza.
Unajibiwa usikize. Haya, haya. Kumbe unasikiza.
Nasikiza,
Nataka uone pia.
Haya,
sijachanganyikiwa.
basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri Mjakazi wake baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe,
Nataka aone kama imeandikwa awe mkewe. Najua nisiandike.
sio wa kando,
Unataka uangalie kama awe mkewe.
awe mkewe, awe mkewe,
Imeandikwa. Imeandikwa awe mkewe.
Mjakazi awe mkewe.
ba
Goja, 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 goja,
awe mke.
Mwanzo ilisema mjakazi, lakini hakuwa mke wake.
goja, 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 kabisa kabisa. Kwa mfano, wewe umeandika mjakazi. Ukamuoa awe mke wako. Ngoja, ukamuoa awe mke wako. Atabaki mjakazi, ngoja, atabaki mjakazi?
Atakuwa mke.
Asante, amekuwa ni mke wa. So wakati Ibrahimu anamuingilia ni mke wa Ibrahimu,
Sara alimruhusu awe ndio mkewe, si
awe mke. So Ibrahimu hakuzini, amelala na mke.
alilala na mkewe.
Bas, shote ni ndio hiyo.
Hiyo tumemaliza. Haya, sasa nafasi yako.
Ndio hiyo tunakataa.
Nafasi yako.
Tunakataa. So akawa mkewe.
Nafasi yako. Haya, karibu sana.
Asante sana, ni mke wake.
Ibrahimu
Kama uko na swali utakaa kando. Sasa kama uko na swali, kuna mtu mwingine ako na swali hapa.
Haya.
Watu wako na maswali.
Kuna mtu ana swali hapa. Sasa na ngoja kwanza
Mimi swali yangu ya kwanza.
Wewe Jatelo, mimi nataka
tuende pole pole,
Haya.
uulize swali.
tuende pole pole.
Jatelo, nataka uulize swali.
Unajua
Mimi swali yangu ya kwanza.
ngoja maneno ya Mungu haya. Kwanza wanakuita nani?
Mimi naitwa Oga Boniface.
Wanakuita
Oga Boniface.
Oga.
Oga hiyo.
Oga. Okay, sawa.
Nigeria, Mkenya.
Swali yangu ya kwanza. Kwa nini Waislamu wanatumia Biblia kuconvince Wakristo? Mbona msitumie Korani museme mazuri ya Muhammad kwa Korani ndio mtu ajoin Uislamu vile anataka. Sio utumie Biblia uconfuse watu kwa Biblia ndio umuingize kwa Uislamu.
Asante. Swali yako ngoja kwanza, ngoja nakujibu hiyo swali.
Swali ya kwanza.
Nakujibu, ngoja nakujibu hiyo swali. Swali yako umeuliza vizuri. Wakati Mkristo amekuja hapa, mimi nimemsomea Qur'ani, akaniambia hiyo ni Qur'ani. Hiyo ni yako, nataka unitolee kwa Biblia. Ndio nikamtolea kwa Biblia kwa Ibrahimu hakuzini. Kama hakusema nimtolee kwa Biblia, ningeendelea na Qur'ani, lakini yeye ndiye amedemand nimtolee kwa Biblia. Na video iko hapa, kila mtu anaye demand ndio namtolea huko. Kama haja demand, mimi namsomea Qur'ani. Qur'ani imejaa kila kitu.
So unaweza
Niliposoma Qur'ani ananiambia hapana, hiyo ni Qur'ani yako, nionyeshe kwa Biblia.
Biblia.
That's why namuonyesha pia kwa Biblia inasema kadha wa kadha. Qur'ani inajitosheleza kila kitu ukiuliza na kujibu kwa Qur'ani. Aliponiuliza Yesu, nyinyi mnaamini ni mtoto wa nani? Niliposoma Qur'ani akaniambia hiyo ni Qur'ani yako, nataka kwa Biblia. Sasa angalia, kwa sababu Qur'ani inasema ni mtoto wa Mariamu.
Swali la pili.
Sasa akisema nisimjibu hivyo,
Umeridhika na hiyo?
Mimi swali
niache.
Hujaridhika na hiyo?
yangu ya kwanza, mtumie Korani kuniconvince ni join Uislamu.
Asante. Lete Qur'ani sasa, weka Biblia kando.
Unasikia? Sio Biblia.
Weka Biblia kando.
Swali la
Lete Qur'ani, tulia. Tulia sasa.
Tutakuwa hii.
Tulia. Lete hii Qur'ani.
Mwambie mazuri ya Muhammad na Korani.
Lete hii Qur'ani. Lete hii Qur'ani. Lete hii Qur'ani. Lete hiyo, lete hii farsi, lete farsi. Lete farsi, lete farsi.
Haribika.
Qur'ani 21:107. Sikiza kwanza.
20.
107. We kama unataka Qur'ani tupu, mimi nakupa Qur'ani tupu.
Tunakufundisha tu sisi, hatuna shida.
Ni ule alidemand lazima apate ya Biblia ndio nikampatia. Sikiza inasemaje?
21 107 inasema.
Safiri. Qur'ani 21:107.
Angalia hapa ndugu yangu.
Aha.
Mwalimu, lete meza next week.
Nitaleta kabisa. Safiri, safiri baba, tumalize huyu. Yaani huyu ajui, huyu yani ajui.
Ati kitu
Ati wewe hujui Biblia. Unaambiwa hujui kitu. Yaani wewe uko kwa Ukristo hujui kitu. Haya, ngoja ndio tunakusomea Qur'ani.
Swali yangu ya pili.
wale wanasema wewe hujui kitu.
Nisomee, niulize swali kabla mvua inyeshe.
Haya. 21:107.
Inasema hivi, angalia hapa.
Aha. 21:107 amesema tumfunze mambo ya Qur'ani.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Sasa sikiza ngoja kabla hujauliza swali ya pili, unauliza ya pili. Qur'ani inatuambia watu wote, yani Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote, ndio Qur'ani inatuambia.
Haya, nimesikia.
Tena Qur'ani inaendelea kutuambia 3:19 Qur'ani.
Jamani, tukutane kesho.
3:19 Qur'ani. 3:19.
Msomaji wangu. Oh, msomaji.
Swali yangu ya pili kabla wamalize.
Sasa umemaliza 3:19 Qur'ani. Huyu anataka Qur'ani.
Swali langu la pili.
3:19.
Tukutane next week.
3:19.
Next week.
Sasa umeeba. Sawa basi nini mvua imekuja.